Yes, mtazamaji wa Bona TV nimemnasa hapa.
Nakusikiliza. Steve, kwa matokeo haya ya leo ambayo yamepatikana nyama dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, wewe kwako kama mwananchi umeyapokeaje?
Kwanza tuwapongeze Yanga na Simba, wote wamecheza mpira mzuri, lakini sisi Yanga tumecheza staili moja ambayo haijawahi kutokea Afrika.
Staili gani hiyo?
Tumecheza staili inaitwa one kibadachi, mguu wa shingo, mguu wa roho, mguu wa goti.
Mguu wa roho.
One kibadachi. Tumetengeneza staili ambayo Yanga imecheza mpira mzuri na Simba imecheza mpira mzuri. Tumetoka draw, lakini yote ya yote mechi kama Simba na Yanga tunahitaji mmoja afanyaje? Ashinde, ndio tutoke na furaha zaidi. Kwa hiyo bado inawezekana Yanga tumetoka na furaha tu kwamba sisi ni mabingwa. Lakini mimi raha yangu zaidi ilikuwa kumfunga Simba.
Mmetoka na furaha kwamba nyinyi ni mabingwa. Ubingwa upi ambao unaozungumzia hapa Steve?
Wewe uone, kwani wewe unategemea bingwa nani? Tukuyu?
Ligi bado haijaisha.
Sasa ndio hivyo, wewe umeona mimba ya miezi 9 unasema hatajifungua. Si kudra za Mungu sasa hizo.
Kwa maana hiyo Yanga sasa rasmi anakwenda kuwa bingwa.
Wewe si umeona matukio?
Sawa. Mechi ambayo watu walikuwa wakitazama kwa ukubwa sana ni mechi ya Yanga dhidi ya Simba, na leo hii wametoa sare. Unaiona Yanga ikienda kumaliza unbeaten kwa maana haitafungwa hata mchezo mmoja?
Hilo bila wasiwasi. Yanga haiwezi kufungwa na timu yoyote kuanzia sasa hivi kwenda mbele. Bila wasiwasi. Haifungwi na timu yoyote. Hata shetani amfungi Yanga. Yoyote, never. Haiwezekani. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine Yanga amecheza mpira mzuri, Simba amecheza mpira mzuri.
Kama shabiki unadhani ni wapi leo hii Simba walikuwa bora zaidi watani wako?
Simba haikuwa bora, ingekuwa bora singeshinda.
Yaani maana halisi ya kwamba kama nyinyi mlishindwa kushinda, Simba walikuwa bora kwenye ulinzi.
Simba haikuwa bora, ingekuwa bora ingeshinda. Ubora ni matokeo. Ubora sio kwamba kutoka draw. Hata sisi Yanga hatukuwa bora kwa sababu hatujashinda, tumetoka draw. Kwa hiyo tumeonyesha mpira mzuri.
Fiston Kalala Mayele alisema kwamba ana deni na Simba, lakini leo hii unaona amelitimiza deni lake ama bado wakutane katika mechi ya FA?
Wewe ndio umebebwa refali. Unaongea nini?
Mayele kacheza mpira mzuri sana. Wewe umeona ale Madude alikuwa anagonga besela kama Bruce Lee. Pa, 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 pa. Kwa hiyo mimi nataka kukwambia Mayele mchezaji.
Ah, wewe hujaona mpira bana. Wewe
Umeshanielewa? Mayele ni mchezaji mzuri na ana uwezo mkubwa. Na sisi tumependa Mayele alivyocheza.
mpira umeuona babu? Wewe
Umependa Mayele alivyo.
Sababu
ulikuwa nje.
Kwa kujazia hapa kwa Mayele. Mayele alionekana kukania kufunga leo, lakini na Inonga akamwambia hapiti.
Wewe ulikuwa nje.
Na kweli Inonga amefanya kazi yake. Unaweza ukampa neno gani Inonga kwa the way ambavyo umemuona?
Kubwa ongea uongo bana. Tunaongoza kila kitu na unaongea nini?
Inonga ni beki mzuri, anajua kukaba, anajituma na ndio sifa ya beki.
Ndio.
Lakini Mayele na Inonga ni kifo na usingizi.
Ni kweli kabisa.
Ukiwa na maana gani?
Kakaba kwa uwezo wake, lakini mabesela yale mmeyaona. Yanga wamecheza mpira mzuri, Simba wamecheza mpira mzuri. Kikubwa zaidi sisi ndio mabingwa na tunaelekea kwa mabingwa. Nia zaidi ni kwamba wewe umeona kandanda waliocheza Yanga, wanaanzisha nyuma wanapeleka.
Pointi 52.
Mbele.
Simba wameingia wakiwa wanajiami, ni kama mwali hivi. Simba kaingia akiwa anajiami, lakini yote ya yote mwana Yanga na mshabiki wa Yanga alikuwa anataka japo moja tu au mbili, lakini Mungu kasababisha tumetoka draw.
Basi.
Kwa hiyo tunatoka bado tuna fikra ya kushangilia ubingwa wetu, na hata draw nyie mnashangilia Simba.
Na dua anashangilia. Kabisa.
Simba wanashangilia draw.
Simba wanashangilia, wewe unaona wanapiga.
Simba hawa kimataifa ambao wametoka kucheza dhidi ya Orlando.
Hawa hapa. Eh bwana, wewe unashangilia draw, shangilia draw.
Wanashangilia.
Hapana, mimi sishangilie draw.
Kwanza kitu kimoja.
It's not a game. It's a